Hello. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina. Sasa sijui ni hapa ama ni wapi. I think ni Odi. Odi.
Karibu, karibu pastor.
Ni hapa ndo nimeweza kuitwa.
Ni hapa karibu.
Asante. Naam.
Pastor, huyu mzee wangu.
Yes. Mtangoja nikuwekee kidude ya sauti. Ndio utaweza kunieleza tu kwa ufupi, maana mama, unajua watu ni wengi wenye wanapokea uponyaji.
Mm. Mm. Mm.
So vile uliweza kunipigia simu na kuniita, nimeona nifike mbio mbio.
Mm. Mm. Asante kwa kufika.
Naam.
Huyu mzee wangu tangu tugombane na mwenzangu sina amani.
Ndio. Naam.
Huyu mzee wangu amelala chini hivi hajiwezi, hata mimi mwenyewe kichwa inanigonga kunigonga yenyewe.
Na shida ni gani?
Hivi tu vile unamuona tu hivi. Hata ukijaribu hakuna, kuna unaona? Unaona? Hako tu hivyo. Mm. Sijui nitafanya aje, mimi nahitaji tu maombi tu.
Naona hata kitu director unaweza songa uoneshe hii.
Mm. Mm.
Unaona vitu kama hizi.
Hivi tu vile unamuona hivi ndio vile tuko, na ni muda tu imechukua miaka 3. Hatuna amani.
Pole.
Mm.
Na macho pia iko na shida.
So unaona macho yanafanya tu hivi vile iko hivi. Hata nimeshindwa kujua sasa nitajisaidia aje hapa kwa hii nyumba.
Sasa mama, mimi nitaweza kukusaidia.
Mm.
Nataka tutaweza kufunga na maombi na tampaka mafuta mtume wa ajabu iweze kumsaidia.
Mm. Mm. Naweza shukuru. Amina.
Naam. Nataka tuweze kuamini na kuomba.
Mhm.
Ni asante ewe Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni.
Asante Yesu. Mm.
Baba, wewe ndiye umeweza kutupia kibali hiki, maana mzee huyu ameweza kulazwa na nguvu za uchawi.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa jina lako uweze kurudisha nguvu hizo.
Mm.
Mwenyezi Mungu, vunja kila madhabahu ya nguvu za giza.
Mm. Vunja Yesu Kristo.
Baba, weza kumponyesha. Baba, muamshe Mwenyezi Mungu, maana wewe ndiye mfalme.
Ndio Yesu. Mm.
Baba, shida kama hizi za dunia, Baba, usiache mtu wako aangamie, maana wewe ndiye mfalme, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu.
Mm. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Mm.
Baba, mzee huyu atakapoamka, shukrani na utukufu tutarudisha kwako, maana hakuna kama wewe.
Mm. Asante Yesu. Mm.
Baba, mzee huyu anaweza kutegemea familia, familia inamtegemea.
Mm.
Baba, angalia mke mwenzake ameweza kumroga, ameweza kumweka chini kupitia nguvu za giza, nguvu za kichawi.
Ndio Bwana. Mm. Mm. Mm.
Baba, tunazikemea. Baba, tunazivunja katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Mm.
Baba, tunaomba Mwenyezi Mungu, tunampa uponyaji, tunampa nguvu, tunaweza kumwamsha kwa jina lako Mwenyezi Mungu, maana hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwenye ana nguvu kama wewe.
Mm. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Mm. Oh Yesu. Mm.
Baba, tunaomba kupitia kwako Mwenyezi Mungu uweze kutusaidia.
Mm. Ndio Bwana.
Baba, tunaomba kupitia kwako Mwenyezi Mungu ulete uponyaji, maana wewe ndiyo mfalme, wewe ndiyo Mungu mwenye nguvu.
Mm. Oh Yesu. Mm. Tenda Bwana.
Baba, utakapoleta uponyaji katika boma hii, shukrani na utukufu ni kwako.
Mm. Asante Yesu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tukiamini.
Mm.
Wacha nilete mafuta mtume wa ajabu tuweze kumpaka mzee, ataweza kupona mama.
Amini mzee wangu utapona. Mungu atakusaidia. Pastor amekuombea.
Mafuta hii ni ya mtume wa ajabu, tutaweza kumpaka na mzee atapona.
Mm.
Naam. Baba, tunaombea macho haya yaweze kufunguka.
Oh Yesu.
Baba, tunaombea mzee huyu aweze kupona.
Ndio Bwana.
Baba, tunaomba Baba, fungua macho yake, maana kupitia kwako Mwenyezi Mungu uponyaji utapatikana.
Fungua Yesu. Mm. Mm.
Baba ameweza kufungwa macho, ameweza kuwekwa kipofu kwa nguvu za giza, ameweza kufanywa hawezi ongea.
Mm. Mm. Mm.
Baba, tunakemea kila nguvu za kichawi, tunakemea kila nguvu za mapepo, tunakemea kila nguvu za waganga katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mm.
Mwenyezi Mungu, wewe ndio mfalme, wewe ndio Mungu usiyeshindwa na lolote.
Ndio Bwana. Mm.
Baba, tunaweka uponyaji, fungua mioyo yake, fungua roho yake, fungua kila kitu Jehova, maana wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu usiyeshindwa.
Mm. Fungua Yesu. Fungua Yesu. Fungua Yesu. Eh. Mm. Mm.
Katika jina lako Mwenyezi Mungu, fungua macho haya, fungua kifua hiki, fungua miguu hii niweze kuamuka Mwenyezi Mungu.
Fungua Yesu. Fungua Yesu. Fungua Yesu. Fungua Yesu.
Baba, leta ufujaji Baba.
Fungua Yesu.
Baba, mashetani hayo tunayarudisha penye yametoka Baba, uchawi huo tunairudisha katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Asante Yesu.
Ndio.
Utapona, utapona, Mungu ni mwenyewe.
Naam.
Mke wangu.
Pastor amekuja kuombea, utapona katika jina la Yesu Kristo.
Pasta ako wapi?
Mganga hana mamlaka.
Ndio.
Madawa yoyote haina mamlaka. Mungu ndiye anatenda, utapona.
Naam.
Mimi nimeamini utapona.
Pastor ameniombea.
Naam.
Amekuombea.
Pastor umeniombea, naona nguvu inakuja kidogo.
Amekuombea, utapona.
Ndio.
Utapona kwa uwezo wa Bwana.
Macho ilikuwa imekataa.
Mwenyezi Mungu ameweza kupitia mtume wa
Sasa macho naona inaona.
Mungu ni wa ajabu.
ajabu na ameweza kupona.
Pastor, mimi naona nimeshapona.
Naam.
Asante Yesu.
Maombi yake imefanya kazi Pastor.
Ndio.
Asante Yesu.
Naona sasa macho imekuwa mzuri inapoa.
Naam.
Asante Yesu.
Mungu kumbe amebariki mimi.
Naam.
Pastor, mimi nashukuru
Pastor.
Ndio.
Mungu kuleta kwa hii nyumba.
Naam.
Magonjwa ilikuwa imenizidi,
Sasa kifua
Ndio.
nilikuwa nawaza mabaya,
imepoa.
Naam.
si kujua kama naweza kufaulu, lakini naona mkono wa Bwana.
Ndio. Naam.
Mungu anatenda.
Wewe bibi yangu huyu pastor, yeye ndiye anashughulikanga mimi kwa sababu mtoto yangu nimezaa naye amelinda mimi na asaidii yeye.
Naam.
Sasa mama anaona kufanya mimi kulala chini, kuumia nyama ya mwili.
Hiyo ni shauri yake huko.
Ndio.
Na maombi imefanya kazi.
Mimi na mtoto wangu asiingilie maisha yetu.
Naam.
Mama wewe nirudishe.
Yeye na uganga wake itamrudia.
Ndio.
Vile wameshaomba, Mungu atarudishia yeye mambo yake ya uganga hiyo. Sisi
Kila kitu itashindwa.
Mtoto yangu mmoja.
tunabaki na amani ya Bwana.
Naam.
Mungu atatutetea.
Sasa mzee utajaribu kuamuka.
Pastor, nimesikia sasa mwili kifua inapoa kidogo.
Naam. Ndio.
Ni shika mimi mkono, nimepona pastor, maombi imefanya kazi.
Amen.
Amina.
Nilikuwa karibu nikufwe.
Amen.
Maombi imefanya kazi. Bibi yangu ako wapi?
Asante, asante, asante Yesu, asante. Mimi ndio huyo.
Bibi yangu.
Macho inaona vizuri sasa hivi.
Macho sasa imekaa vizuri, imepoa. Kifua imetulia. Sasa niko vizuri, sasa naona.
Naam.
Nilikuwa miaka 3 kama niko chini, inaelekea hii ni mwaka ya 4.
Si unaona Mungu ni mzuri. Naona Mungu vile anatenda.
Sasa mimi naona nimeona maombi imefanya kazi mzuri.
Heri tukimbilie tu Mungu, heri tukimbilie Mungu.
Ndio.
Si unaona vile pastor ametusaidia na maombi.
Pastor ameniombea, maombi imefika kwa Mungu, mimi nasikia vizuri.
Mkiwa na shida msiwahi kimbia kwa waganga.
Amina. Heri tukimbilie Mungu.
Naam.
Bibi yangu sasa mimi nasikia vizuri.
Amen.
Ndio.
Nilikuwa mbaya.
Naam.
Sisi tutaendelea na maisha vizuri
Maombi.
Ndio.
vile tulikuwa tunaishi, na mtoto wetu atazidi kutushughulikia tukikula juu sisi hatuna uwezo.
Naam. Ndio. Ndio.
Sawa.
Naam.
Sasa naona bibi yangu nimepona.
Sasa mimi ningependa kuwaeleza hivi kupitia mtume wa ajabu na Mwenyezi Mungu mmeweza kuponyeshwa, na mtu alikuwa ameweza kuwaroga, ambapo ni huyo mke mwenzako ndo alikuwa ameenda kuwaganga kwa sababu ya kukuweka chini mzee.
Amina. Mimi naomba Mungu hiyo imrudie.
Naam.
Imrudie kabisa. Mimi sina ubaya na yeye juu yeye ndiye alikuja kuharibu maisha yangu. Imrudie kabisa, sina ubaya na yeye, mimi siendangi mganga.
Sasa huyo bibi mdogo huyo anasumbuanga wewe, anataka mimi nikufe nikuache uteseke.
Uniache niteseke na sitateseka.
Yeye anataka namna gani? Pastor ameniombea.
Na si unaona tena wivu imemshika kwa sababu ya mtoto, ati vile mtoto ananisaidia na mtoto ni wangu.
Awache sasa mambo ya uganga kunilalisha mimi kama mzee chini.
Huyo mwanamke inafaa aende atoke kwa hii boma, sisi tuendelee na maisha yetu.
Ndio.
Sasa yeye wacha nikishapona, pastor ameniombea, nitaona mambo yangu na yeye vile nitamalizana na yeye.
Kanyage tu frame, aende tu mbele mbele, tubaki tuendelee na maisha yetu vile tulikuwa tunaishi.
Sasa wacha nipone mwili sasa imeshasikia vizuri, na mimi nitaona kuanzia kesho mambo ya huyo mke anataka huwa mimi wewe uteseke.
Naam.
Kwa nini mtoto yako atakuwa kwaje?
Mimi niteseka ati kwa sababu mtoto ananitumianga pesa. Mtoto si ni wangu, mimi ndio nilizaa.
Wow. Na yeye sasa anataka mtoto akue asaidie yeye, mtoto ni yake.
Hata yeye azae wake, ang'ang'ane na maisha yake.
Sasa wacha sasa, nyinyi ni wake yangu, wewe bibi yangu, wewe utulie. Mimi pastor ameniombea, nimeshapona. Mimi nitajua vile nitamaliza na huyo mke huyo.
Mimi nashukuru Pastor.
Asante.
Pastor, mimi nimepona.
Asante kwa Mungu kuleta hapa.
Naam, sawa.
Pona.
Asante sana.
Sasa mimi nitaweza.
Karibu tena siku ingine, isiwe tu leo peke yake.
Naam. Ndio. Sasa mimi acheni niwaache,
Amen.
Pastor, nimeshukuru, nimepona.
nitaweza kuenda. Naam.
Mungu ameweka nguvu sasa.
Asante.
Mungu anafanya kazi.
Ndio. Haya, acheni mimi niende kuendelea kutoa kazi ya Mwenyezi Mungu.
Lakini Pastor, kabla uende, si tufungie maombi.
Ni sawa. Mzee utaweza kuamka, tuweze kufunga na maombi.
Nimeamuka niko na nguvu sasa. Maombi imefanya kazi.
Amina, Mungu ni mwema.
Naam.
Mungu ni mzuri.
Baba, ni asante kwa jina lako.
Asante Yesu Kristo.
Ndio.
Baba, umeweza kuleta uponyaji katika nyumba hii.
Ndio.
Baba, umeweza kuleta uzima katika nyumba hii.
Ndio.
Baba, naweza kutakasa nyumba hii.
Ndio.
Baba, uponyaji ukuwe ndani ya nyumba hii. Baba, leta amani na upendo. Baba, waishi kwa amani na upendo.
Ndio Yesu.
Ndio.
Leta mafanikio ndani yao.
Ndio Yesu.
Ndio.
Baba, tunakemea kila visirani, tunakemea kila nguvu za giza zenye zinaweza kupotosha maisha ya watu.
Katika jina la Yesu.
Ndio.
Tunakemea kila nguvu za giza zenye zinaweza kurudisha nyuma maisha ya
Ndio.
Katika jina la Yesu.
watu. Baba, leta uponyaji. Baba, leta mafanikio ndani ya hii boma kupitia kwako Mwenyezi Mungu.
Leta Bwana. Ndio Yesu.
Ya.
Tunaomba tukiamini, ewe Mfalme.
Ya.
Amen.
Amina.
Bibi yangu nimepona, nasalamia mimi.
Asante Yesu. Sole lo mkambi, unaona pastor ametuletea maombi mzuri na mimi nashukuru sana.
Nilikuwa karibu nikufe. Pastor ameniombea.
Naam.
Nimepona mama.
Asante sana pastor.
Nimepona.
Nashukuru.
Nimefurahi
Nimepona.
Na
Pastor,
sana kuona mzee wangu
ndio.
Mungu amefanya maajabu kukuleta.
ameamuka.
Ndio.
Nimepona.
Asante.
Tena bado utazidi kuniombeanga.
Naam.
Takuja kuona mimi naendelea aje.
Ndio.
Ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu sasa nimepona, maombi inafanya kazi.
Amen.
Sasa niko sawa.
Karibu tena siku ingine.
Asante.
Amina.
Karibu karibu.
Asante mama, utanisaidia na hii kitu ya sauti.
Ni sawa.
Haya. Sawa, acheni mimi niweze kuwaacha.
Sawa sawa.
Haya, asanteni.
Pia wewe asante.
Tembea salama.
Haya, mbaki na amani.
Nimepona pastor, nimepona, nimeshukuru.
Haya. Haya, karibuni.